Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika meza ya majadiliano, na leo tena kwa mara nyingine tumepata bahati ya kuwa na mtaalamu wa muziki, lakini ni maarufu sana kwa sababu ameshiriki katika utunzi wa nyimbo mbalimbali za kitaifa na tunaweza tukasema nyimbo za kikanda, hususan wimbo wa Afrika ya Mashariki. Ni mtunzi pia wa nyimbo za Injili, na si mwingine ni Mwalimu John J Mugango. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana,
Karibu sana kwenye studio zetu za Stein TV.
nashukuru sana.
Leo tuanzie hapo kwanza. Kwa umaarufu wako ulionao, umeshiriki katika matamasha mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa tunayoyajua na tusiyoyajua, lakini pia umepata bahati ya kukutana na viongozi mbalimbali wa kitaifa. Leo tunafanya kumbukizi ya hayati John Magufuli. Kabla hatujaendelea na mazungumzo yetu, kwanza ulikuwa ni rafiki yake na shabiki yake, kwa sababu kuna nyakati ulionekana ukiwa kwenye jukwaa moja pamoja naye. Unapomkumbuka Magufuli miaka 5, unakumbuka nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ninamkumbuka kwamba alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini alikuwa kiongozi jasiri, kiongozi aliyekuwa na maono makubwa, ambaye alikuwa na utendaji makini na mkubwa sana, ambao tulishuhudia jinsi alivyoivusha nchi yetu. Alifanya mambo makubwa na alikuwa na sifa ya uamuzi makini, na akiamua jambo analisimamia hasa na anahakikisha linatekelezwa.
Katika nyakati zake ulibahatika kukutana naye, unaweza ukatudokeza kidogo ni kitu gani, kama ulipata bahati ya kuzungumza naye japo kwa dakika kadhaa, uliwahi kuongea naye kitu gani?
Mimi ni miongoni mwa watu waliobahatika kuzungumza naye akiwa ameshakuwa rais. Kwanza nilikuwa na fursa ya nafasi ya sanaa, kwa sababu alipokuwa akitembelea mkoa wa Kagera, mimi ndiye nilikuwa naimba mbele yake, ndio nilikuwa na perform. Yaani nilikuwa nimepitishwa na nikijiandaa vizuri, kulikuwa hakuna mashaka kwamba wasilisho langu la sanaa litakuwa zuri. Kwa hiyo kupitia nafasi hiyo nilikuwa kila nikimaliza kuimba au kuperform ananiita kusudi anipe mkono wa kunishukuru na kuongea kidogo.
Kushukuru.
Na kama uliona wakati fulani tulipiga picha naye, nilikuwa tunanong'ona pale, nilikuwa na mambo ya kumwambia, mambo mazito.
Yeah. Yeah. Niliona.
Kwa hiyo nikaona kwamba nisingeweza kuyazungumza pale kwenye hadhara. Kwa hiyo nikawa namuomba appointment, anipe appointment ya kuja kuzungumza naye. Lakini mojawapo ilikuwa linakuja kuhusiana na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mambo mengine makubwa ya kitaifa ambayo nilitaka kushauri.
Ah, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Turudi katika kile ambacho kimetuleta hapa studio. Tuanze kidogo, tugusie kidogo sanaa yako ya muziki. Ulianzia wapi mpaka unakuja kupata nafasi ya kushiriki katika haya mambo makubwa ikiwemo utunzi wa wimbo wa Afrika Mashariki? Sanaa yako ilianza lini na ilianzia wapi? Kidogo kwa kifupi unaweza kutupitisha.
Sanaa yangu mimi imeanzia mbali sana. Kwanza nikiwa mdogo, kama nafikiri nikiwa kama darasa la tatu ndio nilianza kupenda mambo ya sanaa. Of course ni kipaji ambacho nimezaliwa nacho na nimebahatika kukipa taaluma, yani kusomea muziki.
Yeah. Oh, yeah.
Kwa hiyo nilianza mbali huko kwenye shule nilipokuwa nasoma, nilikuwa naimba enzi za hayati Baba wa Taifa. Nakumbuka alipokuja kuzindua jengo la TTCL hapo akiwa mgeni rasmi, ni hapo nilikuwa form 2 mwaka 81 niliimba na kwaya ya shule.
Okay. TTCL Bukoba. Okay.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza kuimba mbele ya Mheshimiwa Rais.
Mbele. Okay.
Lakini Kwa Mheshimiwa Mwinyi pia nilikuwa naimba na kwaya, akija hapa ndio tulikuwa tunampokea.
Mm. Mhm.
Ikatoka akaja Mheshimiwa Mkapa, tulikuwa tunaimba tena, nitunga na wimbo wa awamu ya tatu.
Mm. Ah.
Akaja Mheshimiwa Kikwete, nikatunga wimbo wa awamu ya nne, na kuna sehemu ambazo tuna picha za pamoja.
Mm. Mhm.
Sasa Mheshimiwa hayati Pombe Magufuli ni kama nilivyoeleza hapo, naye tulikuwa karibu hivyo.
Magufuli. Mm. Mm.
Alipoingia Dr. Samia, mimi miongoni mwa watu wa kwanza waliotunga wimbo wa kumpongeza na kumuelezea kama mwanamke wa kwanza Tanzania kuwa rais.
Mm. Wa kumpongeza. Mm. Oh, yeah. Katika kutunga kwako hizo nyimbo ambazo umetunga zilikuwa zinapata verification, yani kupata baraka kutoka ofisi kuu ya kitaifa kwa maana ya Ikulu ya Rais, au ilikuwa ni utunzi kwamba unasubiri ujio wa matukio kama hayo unakwenda, ama ilikuwa ni kwamba unatunga wimbo unakwenda unapata baraka ya serikali alafu unapitishwa?
Ujue kwamba unapokuja kutunga wimbo ambao utaimbwa mbele ya rais, lazima upitie kwenye vyombo.
Mm. Mm-hmm.
Watu wa usalama lazima wajue kitakachoimbwa, wakague na maneno, na si kukagua tu maneno, na mtu ni nani huyu anayekuja kusimama mbele ya rais kuimba, au kurupuki tu kaenda kuimba, ili usije ukawasilisha mambo ambayo hayastahili.
Unaimbwa nini? Mm. Mm. Mbele ya rais. Ambaye hayana.
Kwa hiyo unaangaliwa, unachunguzwa, unafanyiwa vetting na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nimepikwa.
Okay. Mm. Oh, yeah. Ni nyimbo ngapi umetaja nyimbo ambazo umeziimba katika awamu zote za uongozi wa taifa letu. Unaweza ukatutajia nyimbo ambazo pengine mtu anaweza kuwa alikuwa anausikia lakini hajui kama ni mkono wako au ni sanaa yako. Unaweza ukatukumbushe nyimbo ambazo umezitunga zimepata baraka ya kitaifa?
Ni nyimbo nyingi sana.
Mm.
Kuzikumbuka kuzitaja zote ni si rahisi, lakini nimewahi kutoa album ya nyimbo za amani Tanzania na ziliwika sana humo, kulikuwa na wimbo wa tupendane tupendane, ndio ulibeba albamu hiyo.
Mm. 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 Oh, yeah. Ah, okay. Ah, ndane tupenda. Mimi nilikuwa nausikia bana tukiwa shule ya msingi. Sasa hapo hatuja kumbe ni kazi yako sasa.
Kuna wimbo ulikuwa unaitwa Eleweni wa Tanzania, amani tulio nayo ni jambo la kujivunia.
Mm.
Yaani ilibeba hiyo albamu, ilibeba nyimbo za amani, na tuna mpango wa kuirudisha tena, kuifufua ili ije katika mtazamo wa sasa.
Mm. Kuifufua wa kisasa.
Kwa kama ukirudia kuna mambo mengine yataondolewa. Kwa mfano wakati ule tulitoa mifano ya nchi kama Burundi na Rwanda zilipokuwa na matatizo.
Mm. Yeah, oh yeah. Mm.
Ndipo tulichipukia hapo, tulikuwa tunaangalia matatizo yaliyotoka kwa wenzetu yasije.
Mm.
Kwa hiyo ukizirudia sasa kuna vitu vitaondoka, zitakuja katika upya.
Mm.
Lakini licha ya nyimbo hizo, maana mimi nimetunga nyimbo za tupendane kama huo unaosema amri ya Mungu yasema tupendane, na nyimbo kama ni nani kama mama, na ndio ulikuwa wimbo wa kwanza wa nani kama mama kutoka.
Mm. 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 Nani kama mama, wimbo maarufu sana.
Au wengine walikuja kutunga baadaye wakitokea kwenye wimbo huo.
Ah. Ah.
Kwa hiyo lakini wimbo mkubwa ambao nimeshiriki, ambao najivunia ni huu wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Se. Mm. Mm-hmm. Ya Afrika Mashariki.
Hapo kwa kweli Mungu aliweka mkono wake.
Yeah. Na nilitamani sasa hapo tuweke kituo kwenye wimbo wa Afrika Mashariki. Najua watunzi wana sanaa ya muziki ni wengi nchi ambao ni wa umri wako na wengine pengine walikuwa ni wakubwa kuliko wewe. Sasa tuanzie hiyo deal ilikujaje mpaka ikakupata wewe? Mm.
Huu wimbo una historia yake kwa sababu ni ulitokana na maagizo ya wakuu wa nchi wanachama katika kikao chao cha kawaida ambacho kilifanyika mwaka 2001 Arusha.
Mm. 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 Mm.
Wakuu wa nchi wanachama waliweka hoja ya kuwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwamba kwa vile jumuiya imerudi upya sasa iwe na wimbo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaamua kwamba kuwe na wimbo, na wakuu wa nchi walioamua wimbo huo uwepo, nakumbuka alikuwa ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wa Tanzania, Mheshimiwa Mwai Kibaki na Mheshimiwa Kaguta Yoweri Museveni wa Uganda.
Mm. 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 Mm.
Mwai Kibaki alikuwa wa Kenya. Kwa hiyo wakaagiza huo wimbo utungwe, wakaagiza sekretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilipofika mwaka 2005 tayari walikuwa wametengeneza adidu za rejea na kukusanya fedha ambazo zingeendeshea zoezi hilo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tenda ikatoka, ilitoka tenda huria kwa nchi zote, kwa wanachama wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ili watu wajitokeze kushiriki kwenye shindano la kutunga huo wimbo.
Mm. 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 Unaweza kutunga.
Kwa hiyo tulianzia hapo katika ngazi ya taifa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilitakiwa washindi watatu kwa kila nchi.
Mhm.
Tanzania washindi watatu, Uganda washindi watatu na Kenya washindi watatu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mshindi wa kwanza na mshindi wa pili na mshindi wa tatu.
Mhm.
Kwa hiyo Tanzania waliingia wengi.
Mhm.
Watu wengi walitunga. Ulitakiwa umetunga wimbo uwe kwenye notations moja, pili urekodiwe kwenye santuri au CD, kwa wakati huo tunatumia CD.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na wimbo huo uwe mara mbili, uwepo wa Kiswahili, uwepo na wa Kiingereza.
Mm. Kiingereza. Mm.
Alafu nawasilisha mambo yote hayo matatu kwenye ofisi kuu ya utamaduni kwa kila nchi ifanye hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nilipita kwenye mfumo huo.
Kapeleka. Mhm.
Kwa hiyo washindani walikuwa wengi ambao waliingia, ambao waliqualify walikuwa nafikiri kama 34 kwa Tanzania, ambao yani au waliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuona kwamba hizi nyimbo ni nyimbo.
Mm. Kwa Tanzania. Mm.
Lakini walikuwa wametokeza watu wengi, wengine wa kuandika tu, hawajui muziki.
Mm.
Kwa hiyo shindano likafanyika kule, wakafanya mchujo kwenye hizo nyimbo za watu hao.
Mm.
Mimi nikawa mshindi wa pili kitaifa, kati ya wale washindi watatu waliotakiwa.
Mm. Ah, wewe. 30, watatu. Ah, watatu waliotakiwa watatu.
Mimi nikawa mshindi wa pili kitaifa.
Okay. Sawa.
Wa kwanza alikuwa marehemu Gandu, na pili ilikuwa akina Lieta na akina Karimsenga.
Mm. Ah, John Mgandu.
Karimsenga ni marehemu.
Mm.
Basi kwa hiyo tukaenda hatua ya kwenda
Kwenye majumuisho.
kuunganisha hizo nyimbo sasa kwa zote kutoka nchi tatu, yani nyimbo tatu kutoka kila nchi zenda kuchuana sasa zenyewe kupata tena washindi watatu kwenye ngazi ya jumuiya.
Mm. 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 Mhm.
Na kulikuwepo na kwaya zilizoundwa kwa kila nchi ili ziweze kuwasilisha hizo nyimbo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Tanzania tulikuwa na kwaya, ilichaguliwa kwaya kutoka Kijitonyama mwaka 2005.
Mm. Mm.
Kumbuka ilikuwa mwezi wa 6 hivi.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikaitwa nikaenda kuungana nao ili tuende kuziwasilisha, kwanza kusikiliza wanavyoziimba.
Mm.
Na wao walitakiwa kuimba nyimbo zote 9 za Tanzania 3, za Uganda 3 na za Kenya 3.
Mm. Mm.
Uganda walikuwa wametunga nyimbo zao zilikuwa sana sana za Kiingereza.
Za Kiingereza.
Kwa hiyo baadaye tukaenda Arusha kwenye makao makuu ya jumuiya kuunganisha hizo nyimbo.
Mm. Mm. Mm.
Na hizo nyimbo zilishindanishwa katika tracks.
Mhm.
Kwa hiyo kulikuwa na track 1 mpaka track 9.
Mm.
Ilikuwa ni kuondoa wasitaje wimbo wa mtu fulani, labda ni Mtanzania, ni Watanzania, ili wale wasije wasikilizaji wasije
Ah, okay. Wakapiga kura za upendeleo.
za upendeleo. Lakini kulikuwa na waamuzi magwiji ambao walikuwa wameunda kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoka kila nchi.
Oh, yeah. Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa na Dr. Wanjala kutoka Kenyatta University, kulikuwa na Sabinus Komba kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alafu kulikuwa na Eugene Nkore kutoka Uganda.
Mm. Mm. Mm.
Yeye alikuwa kwenye jeshi la polisi, lakini makao makuu alikuwa miongoni mwa kamishna wakubwa. Kwa hiyo hao ndio walikuwa adjudication officers, ndio wali adjudicate, ndio waliamua yale mashindano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakapata, wenyewe walitakiwa kutoa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Na watatu. Mm.
Kwa hiyo katika zoezi hilo mshindi wa kwanza overall kwenye kanda, wimbo ulitoka Kenya, wa rafiki yangu anaitwa Kadambi, Richard Kadambi, ndio ulikuwa wimbo wa kwanza.
Mm. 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 Mm.
Wimbo wa pili ukatoka Tanzania ambao ulikuwa ni ule wa kwangu.
Mm. Wa kwako. Mm.
Kumbuka mimi nilienda kule nikiwa mshindi wa pili.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikawa wa kwanza kutoka Tanzania, nikachanua.
Mhm. Mm.
Alafu wimbo wa tatu ukatoka Uganda, ulikuwa mtunzi alikuwa anaitwa, kijana alikuwa anaitwa Joseph Waswa.
Mm.
Basi ndio tukawa tumemaliza hilo zoezi. Na yale maelekezo ya jumuiya yalikuwa yanaishia hapo kwenye mashindano hayo, kwamba ndicho walichokuwa nakitaka. Kwa hiyo tukawa tumemaliza zoezi ambalo lilikuwa limeandaliwa kwenye adidu za rejea zilikuwa zinaishia hapo.
Mm. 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 Mm.
Na tulipewa tuzo kila hatua.
Okay.
Sasa baada ya hapo kuna mlolongo ulifuata.
Mm.
Nitasikiliza unavyotaka nieleze.
Kwa hiyo hii sound ambayo tunaisikia sasa hivi, Mungu tuomba uilinde, ndio ulishinda kutoka Kenya? Kwa sababu sisi tunajua ulishiriki katika utunzi. Sasa mpaka tunafikia hiyo Mungu tuomba uilinde, tunataka utupitishe hapo, tulifikaje hapo?
Na tulifikaje hapo?
Mm.
Okay. Baada ya hapo sasa, baada ya kupata nyimbo tatu tayari zimeshachukuliwa, lakini kuna hoja ya kupata wimbo mmoja katika hizo nyimbo tatu zilizopatikana.
Mm. Tatu. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulipomaliza yale mashindano ya kwanza tulitawanyika, lakini tukaitwa tena sasa.
Mm. Mm.
Na sisi, mimi na wenzangu wale wawili, tukawa tumeingizwa kwenye kitu kiliitwa the Technical Team on the Development of EAC Anthem, yani timu ya wataalamu wa kutengeneza wimbo wa jumuiya.
Mhm. Wimbo wa Afrika
Kwa hiyo tukaingia humo kwa sababu ya ule ushindi tuliopata, ikatulift kwenda kwenye hiyo hatua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaenda kukaa sasa kwamba tuna nyimbo tatu,
Mhm.
tunapataje wimbo mmoja wa jumuiya? Haziwezi kuwa nyimbo tatu.
Nyimbo tatu.
Kwa hiyo tulikuwa na mjadala pale wa kitaalamu na maofficers wengi sana kutoka nchi zote, wataalamu, yani sisi composers tukiwepo, na tulikuwa na wakurugenzi kutoka kwenye kila wizara husika ya inayohusiana na mambo ya utamaduni na mambo ya nje, na kila nchi ilikuwa hivyo, walikuwepo.
Mm. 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 Mm.
Sasa tukapewa kazi ya kujua tunapataje wimbo mmoja.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mwenyeji niliulizwa swali, unaonaje tunapataje wimbo mmoja kama wewe ulivyoniuliza.
Mm.
Sasa mimi niliwaambia kitu kimoja kwamba sisi ni watunzi. Nadhani kwamba ambao mnaweza wakachagua wimbo ni ninyi ambao mlikuwa mnasikiliza.
Mm. Mm.
Sisi ukituuliza sisi, kila mtu sasa atapendelea wimbo wake.
Amesha present kazi yake.
Aha. Kwa hiyo nilipotoa maelezo hayo, wakamuuliza na mtu wa Kenya naye akajibu hivyo hivyo, na wa Uganda akajibu hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Ndipo sasa aliyekuwa coordinator wetu kwa wakati huo, nakumbuka anaitwa Mary Makofa, alikuwa ndiye alikuwa coordinator wa UMU.
Mm. Mm.
Alikuwa anafanya kazi ya EAC kwenye jumuiya, lakini ndiye alikuwa mratibu wa shughuli hizo.
Mm. Mm. Mm.
Akatueleza kwamba kutokana na mashindano yaliyofanyika kwenye uwanja, kwenye stadium ya Arusha, kuna watu walitoa mapendekezo.
Mm. Mm. Mm.
Wao walikuwa wamependa wimbo wa kwangu, walikuwa wanavutiwa sehemu ya chorus ilikuwa inawavutia sana, ilikuwa inashirikisha.
Mm. Mm. Mm.
Basi akasema kama mnaweza, watu wametoa maoni, hii sehemu ya huyu mtu wa Bukoba mhakikisha imeingia humo kwenye wimbo.
Mm. Mm.
Akasema hatutaki kubadili maamuzi ya wataalamu walioamua, lakini watu wamependekeza hivyo.
Mm. Maamuzi ya kamati. Mm.
Kwa hiyo sasa ukawa mjadala hapo, tufanyeje? Mtu mmoja anafikia, nakumbuka alikuwa anatoka Uganda, akasema kwa vile tuna wimbo wa kwanza ambao ulishinda, ndio huo tuuchukue,
Mm. Mm. Mm.
wao wataalamu waende wakae wauchakate waone kama uko sawa, afu tufanyie, kwa sababu tukianza kuzichanganya changanya mwisho tutakuwa na anthem.
Basi tuende nao. Mm. Mm.
Tukaona hamna shida, wacha tufanye hiyo shughuli. Kwa hiyo wakatukabidhi mimi na huyo wa Kenya na wa Uganda, tukaenda kuzikalia, kuukalia sasa ili uwe wa kitaalamu kweli, tuondoe kama kuna kasoro kasoro.
Mm. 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 Mm.
Ingawa mimi nilikuwa nauona kwamba usingeweza kwenda mbali.
Una. Mm.
Kwa hiyo baada ya kufanya tukaweka vizuri,
Pamoja na kushinda.
pamoja na kushinda, kwa sababu mimi nilikuwa naelewa, nilisoma hadidu za rejea vizuri, alafu na uzoefu niliokuwa nao.
Oh, yeah. Mm.
Kwa hiyo tukamaliza hilo zoezi, basi baadaye ikafuata summit.
Mm.
Baada ya hapo tuliondoka, lakini ilikuwa inakuja summit. Sasa tukaenda kwenye summit ambao wakuu wa nchi wote wapo na watu wengi, maofisa walikuwa wamealikwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ya kwenda kuzindua sasa huo wimbo, tushaupata kusikiliza, na kwaya ilishajifunza.
Mm. Mm.
Tulikuwa na kwaya tayari, tulikuwa na joint choir ambayo ilikuwa inajumuisha kwaya zote tayari, wameshakuwa smart na sare nzuri, na brass band imeshajifunza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hao walikuwa kwenye ukumbi. Sasa sisi tukaitwa.
Mhm.
Mimi jioni nilipewa taarifa kwamba sisi waheshimiwa marais wanataka kukutana na sisi.
Mm. Watunzi. Mm.
Kwa hiyo tukaambiwa tuwe standby asubuhi, tukaenda kukutana nao. Tukaingia kwenye chumba maalum pale Arusha, ili waweze kutusikiliza tumefanyaje mpaka tumefikia wimbo.
Mm. Mm. Mm.
Ile ilikuwa ndio tukio langu la kwanza kubwa la kukaa na wakubwa hao.
Mm.
Kwa hiyo kaanza kuwaeleza.
Mm. Mm.
Mwenyekiti wa kikao alikuwa Mheshimiwa Kikwete na wenzake Mheshimiwa Mwai Kibaki wa Kenya na Mheshimiwa Museveni wa Uganda.
Mm. Mm. Yeah.
Wakasikiliza ule wimbo, na ulikuwa katika ala, ilikuwa ni instrumental.
Mm. Mm. Mm.
Wakausikiliza mara mbili tatu, mwisho wakaanza kusema tuambie mmefanyaje. Tukawaeleza elements za wimbo kama huo zikoje. Ni wimbo unaanza kama kwa maombi, sala au dua.
Mm. Mm.
Hicho ni kipengele cha kwanza. Lakini huwa unagusa hisia za watu wa taifa la Afrika Mashariki, yani ule uasilia.
Yeah. Mm.
Alafu iguse vitu ambavyo vimo kwenye siasa za nchi zetu, yani itifaki za kinchi, nchi ina mfumo gani, yani kila nchi jisikie kwamba imo kwenye wimbo.
Mhm. Mm. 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 Imo kwenye wimbo.
Na hayo yote yalikuwa kwenye hadidu za rejea.
Mm.
Hayo yote yalikuwa sawa, lakini wao Kilichowagusa ni mwendo wa ule wimbo ukoje, unavutia, una nini.
Mm.
Sasa ndipo Mheshimiwa Museveni akasema ni sawa, maneno ni mazuri, wimbo ni mzuri, lakini ni wa kitaalamu, lakini sisi tungependa wimbo unaochangamka. Huu ni kama umelala, sebiti dala.
Utaratibu
Tena alitumia maneno hayo. Akatoa na mfano wa wimbo wa tano. Yaani hapa akitaka kutuleta kwenye kitu ambacho wanakipenda. Akasema wimbo wa tano ulipoanza, si akasema kama ulianzia huko Tanga. Lakini walipoimba tu, yani ilikuwa ni rahisi wa Tanzania wote kujua kupigania uhuru.
Kuchukua.
Kwa hiyo ikawa rahisi ule wimbo ukahusisha mapambano ya kupata uhuru. Kwa hiyo akasema na sisi tunahitaji wimbo ambao unaweza kuwa kama hivyo. Basi kaendelea kujieleza kwa sababu kwa tunatamani wimbo ufanye nini? Upite. Lakini mwishowe Mheshimiwa Kikwete akamuuliza Mheshimiwa Mwai Kibaki, wewe unaonaje? Naye akasema na mimi naona ni hivyo. Yaani mawazo yao yalifanana. Lakini kwa sasa tulikuwa tunatetea, Mheshimiwa Kikwete akatuuliza swali. Sawa umesema wimbo ni sala, ni sawa tunakubali ni dua. Lakini akatuuliza mfano mmoja akasema, hebu niwaulize watu wakitoka kanisani kusali Jumapili huwa wanaenda wapi? Sasa watu wakaanza kujibu, hasa mawaziri. Walikuwa na mawaziri. Na waziri wa mambo ya nje wa kwetu alikuwa huyu Mheshimiwa Asha-Rose Migiro. Ndiye alikuwa waziri wa mambo ya nje wakati ule. Na mwingine wa Kenya alikuwepo, na Uganda alikuwepo, na wa upande wa utamaduni, waliokuwa upande wa utamaduni. Sasa watu wakajibu kwamba watu wakitoka kanisani huwa wanaenda, wengine wanaenda nyumbani, wengine wanaenda kwenye viwanja vya michezo, wengine wanaenda kwenye sehemu za starehe na kadhalika. Akasema hapo ndio ninachotaka. Akasema nataka niwaulize, huo wimbo unavyouona unaweza ukaenda watu wakaenda kwenye starehe ukawakuta huko kwa wasindikiza, ikaonekana huo wimbo hawezi kwenda huko.
Ukawakuta.
Akasema sasa mmenielewa tunachokitaka. Kwa hiyo nendeni, zoezi liendelee, mkachakate zaidi. Basi tukatoka pale, wengine wakasikitika, lakini mimi nilikuwa naelewa na nilishamueleza mtunzi mwenzangu kutoka Uganda kwamba wimbo utakwama kwa sababu hizo. Sasa walipotoa maelezo yakafanana na yale ambayo nilishamwambia yule kijana wa Uganda. Aliniita pembeni akasema, tangu leo wewe ninakuchukulia kama baba yangu. Ulijuaje mawazo ya marais watakayoyasema na wewe ndio uliyasema? Akasema mimi ni kitu kikija na kikalia vizuri sana. Akasema mawazo uliyotoa mapema ndo haya.
Ndio waliotoa.
Kwa hiyo tukaenda sasa kwenye ukumbi mkubwa, kwenye mkutano ambako watu walikuwa wameshakaa na marais wakaingia, mkutano ukaendelea. Kwa hiyo wimbo pale uliimbwa tu kama kutumbuiza na brass band ikapiga. Watu walikuwa wanasubiri tamko alikutoka. Unajua marais walifanya hivyo kwa sababu hawezi kuja kujadiliana vitu kama hivyo mbele ya umati. Wanachukua muda private. Na sisi walituita kwa sababu walitaka tuwaeleze ni kitu gani tulifanya na tulifikaje hapo.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa unaona mchakato ukaendelea. Hatuna wimbo sasa. Kwa hiyo baadaye hizi nyimbo ziliingia kwenye mchakato mwingine wa hatua nyingine, ambapo waliita na watu wengine kutoka kila nchi. Waliingiza watu wengine ambao waliwaita patriots, yani ambao wanakwenda kutazama mtazamo wa nchi umo kwenye ule wimbo, sera za nchi zimo.
Wanaona utaifa.
Kwa hiyo kwetu alichaguliwa marehemu Captain Komba wakati huo aingie huko. Palikuwepo na mwenzake kutoka Kenya anaitwa Emodia, Nick Emodia, rafiki yangu yuko Kenya. Alafu kulikuwa na mwingine kutoka Uganda anaitwa Mulindwa. Nakumbuka nafikiri hayupo tena. Alikuwa anatoka ofisi ya rais. Captain Komba alikuwa mbunge. Yule wa Kenya alikuwa anatoka naye kwenye ofisi ya rais fulani. Kwa hiyo wakaingia kwenye mfumo na wenyewe wakaenda kuchagua. Hapo sasa sisi hatukuwepo. Kwa hiyo wakapendekeza nyimbo mbili mbili kutokana na hizo zilizokuwepo. Kwa hiyo ukaona na wakapendekeza hizi nyimbo ziende zipigiwe kura kwa wananchi. Kwa hiyo zikapelekwa kwenye vyuo, kwenye mataasisi kupigiwa kura. Wimbo wangu mimi kwa upande wa Tanzania ukapata ushindi mkubwa sana. Baada ya zoezi hilo na Kenya wakafanya na Uganda kufanya, tukarudi tena kwenda kupata hayo mawaidha na maoni yaliyotoka huko. Kwa hiyo ndio tukakuta hizo nyimbo zimekuja tena tatu. Uganda ulibadilika, wakaleta mwingine.
Ukaleta mwingine.
Wa Kenya ukaja ule ule, wa Tanzania ukaja wa kwangu. Sasa ikawa kwamba hizi nyimbo sasa hatua tuliofikia inabidi tuzitengeneze zote sasa. Tatu.
Yani ziwe kwa pamoja.
Hapo tulikutana Nairobi. Tulikuwa tunakutana Arusha, Nairobi, Kampala, Dar es Salaam, alafu mara ya mwisho tulimalizia Kigali. Kwa hiyo Hapo tulikuwa Nairobi, tukachakata nyimbo zote zikakaa vizuri. Zote zikawa sawa. Ilifuata summit ilifanyika Uganda. Sasa hiyo ilikuwa ni mwaka 2007. Kwa hiyo tukaenda kuwasilisha hizo nyimbo tena. Kwaya ikaenda kama kawaida, brass band, na sisi wataalamu tukiwepo na maofisa wengine na wakurugenzi na nini na mawaziri. Wakati huo ndipo na Buganda, Burundi na Rwanda walipoingia kwenye jumuiya mwaka 2007. Kwa hiyo na wenye marais tulipoitwa wakiwa watano sasa, wakasikiliza kwaya ilivyoimba, na sisi tuko pale wataalamu, hizo nyimbo zote tatu. Mwenyekiti wa kikao hicho alikuwa Mheshimiwa Museveni. Hawakutoa maoni zaidi, wao waliongea pale mbele wakasema nyimbo zote ni nzuri, zimependeza, mmefanya kazi nzuri, hongera sana. Lakini hawakuchagua wimbo mmoja. Sasa unaona, sasa tukabaki na kazi, tunapataje wimbo mmoja? Kwa hiyo ndipo watu wa secretariat wakatuoje sisi wataalamu, sisi tunafanyaje kupata wimbo mmoja?
Tunafanyaje?
Na hizi nyimbo inaonekana zinaanza kuleta mvutano, kila nchi inataka wimbo wake ufanye nini, upite.
Kila mmoja anavuta kwake.
Hamwezi mkaziunganisha zikatengeneza wimbo mmoja? Tukaambia inawezekana, kuzifanyia maji tukazimerge zikatengeneza wimbo mmoja. Kwa hiyo tukaenda kufanya hilo zoezi sasa. Tukarudi tena, nafikiri tuenda Nairobi tena, tukaenda kukutana kutengeneza hiyo. Kwa hiyo tukachukua kipande cha Tanzania, kipande cha Kenya, kipande cha Uganda. Kumbuka wimbo wa Uganda ulikuwa wa Kiingereza, kwa hiyo tulichukua melody na maneno tulikuwa nayo, tukatengeneza, tukaenda tukatengeneza, kakapata product moja nzuri, tukauhakiki ukakaa vizuri, ukaenda kuwasilishwa kwa marais. Walipousikiliza wakasema hapana, hatujapata kitu tunachokitaka.
Ilikuwa kazi.
Ikawa kazi sasa. Ikabidi sasa hapo tukawa hatuna tena kitu chochote tena sasa.
Manake mnaanza tena.
Sasa hapo ni tukaenda kukaa tukiwa hatuna kitu mkononi, yani cha kwenda nacho. Kwa hapo tulienda kukaa Kigali mwaka 2010.
Asa.
Tulipokaa sasa tukaona hapa tuna kazi ngumu. Mpaka walianza kupendekeza, wakasema au hawa tuwatoe tulete wengine. Lakini wakasema kwa mfano Tanzania waliheshimu sana, wakasema sisi hatuwezi kumtoa mtu wetu. Kwanza ameshapata mafunzo na mchakato wote anaojua, ukileta mtu mwingine utaanza zero.
Mchakato wote ametembea nao, anaanza.
Ajui wakubwa wanataka nini, yani marais. Kwa hiyo tukakaa, kwanza tulijipa semina ya kuchunguza hizi nyimbo zilipatikanaje duniani kote. Nchi zote zenye nyimbo kama hizi zilipatikanaje? Kwa hiyo tukaingia kwenye vitabu tukasoma, tukasikiliza, je, melody hizi zinafananaje? Tukasikiliza nyimbo za kaskazini, tukasikiliza za huko kote. Baadaye tukapata maelezo kwamba hizi nyimbo zilikuwa zinapatikana kwa njia ya tenda. Yaani nchi ilipohitaji wimbo ilitangaza tenda. Tena duniani inatangazia dunia nzima kama anaweza kupatikana mtunzi.
Dunia kwa hiyo.
Kwa hiyo tukaona lakini tukaingia kwamba Uafrika wetu wa Afrika Mashariki umekaaje, asili ya uimbaji wetu ikoje. Tukaisoma hiyo. Tulipoona kila kitu tumekaa sawa, tumejipa maarifa ya kutosha, tukaanza kutunga sasa. Hapo tuko wote kutoka Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, wote tukiwa watano wataalamu na maofisa wengine wakiwepo ambao walikuwa wanasimamia huo mchakato.
Rwanda na Burundi.
Kwa hiyo tukahakikisha tumetengeneza wimbo na tukaamua tutunge nyimbo mbili ili hawa waheshimiwa marais wasije wakapata wimbo mmoja yani wapate kuchagua sasa kati ya hizo mbili.
Wawe na uwanja mpana wa kuchagua.
Maana huu mchakato ulikuwa yani umeshatuchukua muda na pasua kichwa, yani umeshakwenda, mbona hii huo ni mwaka wa 5 sasa.
Pasua kichwa.
Kwa hiyo tukatunga nyimbo mpya fresh, ndipo wakaenda kusikiliza. Ilikuwa inafuata summit ilifanyika Arusha mwezi Disemba mwaka 2010. Tarehe 3 wakachagua wimbo mmoja kati ya hizo mbili, ndio huu sasa unaotumika. Kwa hiyo huu ulikuwa ni zao jipya, ulikuwa ni wimbo mpya tofauti na kule kwenye hadidu za rejea huko tulishatoka zamani.
Tofauti na ule mchakato wa mwanzo kabisa.
Yani tumepita katika hatua tatu. Mashindano ya kwanza ambayo yalikuwa kwenye hadidu za rejea yakaisha, kamaliza na tuzo zikatoka. Tukaja kazi ya pili ambayo haikuwemo kwenye hadidu za rejea, ya kwenda mchakato kupiga kura mpaka kuziunganisha kufanya nini. Hilo zoezi likaisha bila mafanikio.
Bila mafanikio.
Ndio tukaja kufanya kazi mpya sasa. Hiyo ndio tunayosimama nayo sasa.
Ndio ikazalisha wimbo wa Afrika Mashariki
Ndio huu wimbo. Huu ni mwaka wa 16 tangu huo wimbo umekuwepo sasa.
ambao sasa ndio ulihusisha watunzi kutoka nchi tano tofauti na ile tatu wa mwanzo. Okay. Aha, na sasa baada sasa tunao wimbo sasa.
Sasa mchakato mpaka wimbo uimbike sasa kwenye mataifa yote, tunajua unaimbwa kwa Kiswahili. Kuna mataifa wengine wana struggle kama wenzetu Uganda bado Kiswahili wana struggle. Kwa Wakenya inaweza kawa sio kazi sana. Sasa ili uimbike sasa uende kwa umma, au nyinyi baada ya kutunga mkaishia hapo sasa, au swala la kusambaza ikawa ni
Kwenye vikao vyetu tulivyokuwa tunafanya wakati tunakaribia kumaliza, kulikuwa na hoja ya usambazaji, dissemination. Ilikuwa inasemekana kwamba baada ya wimbo kupita tutafanya kazi ya kuusambaza. Tena tulikuwa tunaambiwa sisi ndio tutafanya kazi hiyo, kwamba tutakwenda kufundisha sasa watu wote wa taifa la Afrika Mashariki, kila nchi, ili watu wote waujue. Ilikuwa kwenye mpango huo, ingawa haukuja kufanyika, mambo yalivurugika huko, siwezi kujua kilichoendelea, lakini bado hiyo kazi haijafanyika, ila ilitoka agizo la kwamba huu wimbo huo unaimbwa sheria, unaimbwa kwenye mikutano yote, unaimbwa kwenye wabunge, unaimbwa kwenye vyuo, shule zote, na ambapo popote wanapokuwapo wakubwa kama rais, makamu wa rais, waziri mkuu, na katika matukio mengi ya kiserikali, na ni kwa nchi zote. Sasa tuna nchi 8 wimbo, kwa hiyo unaimbwa katika nchi 8 mbele ya marais wa 8.
Nchi 8.
Ni wimbo mkubwa sana, ndio wimbo mama wa jumuiya.
Ni wimbo mkubwa, yeah, wa Jumuiya ya Afrika Mashariki,
Unaanza wenyewe alafu ndio unaimbwa wimbo wa nchi husika.
wa nchi husika. Oh, yeah. Maanake sasa kazi iko kimataifa zaidi, na tunajua kwamba hiyo kazi kwa vyovyote vile lazima ninyi watunzi, kwa sababu tumeona historia ikiwasahau watunzi wa nyimbo nyingi za taifa. Wengi tumeona tukisoma, unakuta wengi wanakufa katika mazingira ambayo sio mazuri. Wewe kama miongoni mwa watunzi sasa, sisi Tanzania tunajivunia wewe, ni kitu gani ambacho wewe ukikaa unajivunia kwamba umekipata, achilia mbali uzoefu ambao uliupata katika mizunguko hiyo?
Ndio.
Sasa yale tunazungumzia sasa maslahi sasa.
Asante sana, muuliza swali zuri sana na kubwa, na hilo ndilo swali ambalo watu wengi wanauliza, hilo la upande wa maslahi. Yaani wewe ulipofanya kazi hiyo ulipata nini?
Pata nini?
Na wanataka kusikia katika habari ya fedha au tuzo ulizopata. Niwe mkweli, kitu cha kwanza ambacho nimekipata ni hiyo heshima kwanza.
Yeah. Kwamba ni mtunzi.
Heshima ya kushiriki na kuwakilisha nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani unapozungumza wimbo huo, na mimi ndiye niliwakilisha Tanzania sasa. Hiyo ni heshima kubwa sana.
Kubwa sana, yeah, sure.
Ambayo hata mtu mwingine akiwa anaongea anasema, ah, kumbe tunaongea na mtu mzito sana.
Tuna mtu
Ukijitambulisha hivyo.
Yeah.
Hiyo ni namba moja. Na pili, niliweza kuijua Afrika Mashariki. Na tulitengeneza urafiki mkubwa na watu wengi. Sisi wakati tunaendelea na huu mchakato kwa muda wote, tulishakuwa yani na damu ya Afrika Mashariki.
Yeah.
Kwa hiyo niliweza kusema nimegusa katika medani hizo kubwa, nafasi hizo kubwa za kushiriki katika na utunzi huo. Sasa ukija upande wa maslahi, mpaka sasa mimi bado nina struggle kupata stahiki zangu pamoja na wenzangu. Hiyo niseme bado kweli.
Hamjapata wote.
Tuliyoyapata yalikuwa ni zile tuzo za mwanzo kule, za nyimbo tulizotunga za kwanza.
Za mwanzo.
Lakini tulipoingia kwenye awamu ya pili, huo mchakato niliokuambia. Kumbuka nimekuambia kwamba tulipomaliza mashindano Arusha, baada ya kupata washindi watatu, ndipo hadidu za rejea zilikokuwa zinaishia pale. Hapakuwepo na hoja ya sisi kwenda kuingia kwenye timu ya wataalamu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwenda hiyo safari yote hii. Lakini kubwa zaidi, huu wimbo ni mpya, ni tofauti na zile tulizo wa awali.
Na yeah, mchakato wa awali ule.
Kwa hiyo ni wimbo mpya. Sasa kuna sheria, ili tuweze kuingia kwenye stahiki lazima sheria ifanye kazi. Kuna sheria ya haki miliki na kadhalika, ubunifu. Sasa hiyo nimeshapambana kweli, hoja mpaka hoja iliwahi kwenda bungeni, nimeshaandika barua nyingi. Nafikiri bado tunashughulika kidiplomasia ili hizo stahiki ziweze kupatikana.
Ziweze kupatikana.
Nina imani kwamba kwa sababu waagizaji wa wimbo huu ni marais kwetu, tuna Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye rais wetu mheshimiwa. Na imani kwamba hili jambo likimfikia, yeye anaweza akazungumza na marais wenzake, yani mara ilipofikia.
Watu wa utamaduni wanahusika tena, tuna Mheshimiwa Waziri mzuri mpambanaji ambaye anajua kushughulikia kero, lakini na Mheshimiwa Waziri Mkuu unaona amesisitiza Watanzania kuondokewa na kero.
Mheshimiwa Makonda. Mm. Mm.
Sasa mimi hata hapa nilikuwa nasema sasa nije niende labda niwaone, niombe nafasi niende niwaone, niwaelezee.
Mm.
Sasa nishawaambia mtu anayeweza kaelezea huo mchakato ni mimi, au uko kwenye maandishi huwezi kusoma popote.
Yeah.
Mawaziri waliopita walikuwa wamesha struggle. Mheshimiwa Kabudi alisha struggle na aliandika andiko zuri kwamba kazi niliyoifanya ni kazi iliyotukuka ya kikanda, yani ya kupeleka hata Kiswahili chetu kikanda na kimataifa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huko tulikuwa na Mheshimiwa Mwakyembe, aliwahi kuzungumza mambo mazito kuhusu kazi hii. Alikuwa anazungumza tena kwenye kikao kikubwa cha wasanii, alikuja hapa mkoani.
Mm. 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 Mm.
Akasema, bwana wewe umefanya kazi kubwa. Kwanza umewakilisha nchi, umekuwa shujaa.
Mm.
Hata kama hii isingefanya lolote, alikuwa anazungumza, lakini taifa kama taifa ulilowakilisha.
Mm. Uliowakilisha.
Na tena alikuwa anaahidi kwamba tutakufanyia mambo makubwa.
Mm.
Kwa hiyo bado nina matumaini kwamba, na pengine hapa tunapozungumza najua hizi habari zitafika mbali.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ningetamani niende nionane na hao wakubwa.
Mm.
Mpaka ikiwezekana mpaka kwenye jumuiya, lakini kwa upande wa nchi pia, kwa sababu ilitakiwa sisi baada ya tuliokuwa mambo tuliokuwa tunaambiwa tungepewa, tulipokuwa tunakutana kila nchi kwenye mchakato huu, tulikuwa tunapongezwa, tunapewa pole kwamba mmefanya kazi kubwa sana, mkifika mwisho mmefanya kazi kubwa ya mmechoka, lakini mkifika mwisho mtakuwa na malipo mazuri, mtapiga picha na wakuu wa nchi wanachama, mtapewa vyeti maalum vya kwamba ni ninyi mlifanya kazi hii, yani huo pawepo na uthibitisho mambo ambayo yatabaki kwenye kumbukumbu, lakini mtakuwa na mikataba.
Mm. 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 Nimechoka. Yeah. Mm. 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 Mm.
Sasa hivi ya mkataba hamna, wimbo hauna mkataba, na unajua lazima kuwe na mkataba na lazima wimbo usajiliwe kila nchi unakotumika.
Hauna mkataba na ya sahihi.
Kwa hiyo mengi hayajafanyika. Ukiniuliza mkataba, kuna wengine wako wakiniuliza mkataba uko wapi, nikamwambia mimi ningeenda kuwadai wakubwa mkataba. So unaona mfumo tuliokuwa tunautumia, lakini kuna document iliyosema kwamba baada ya kumaliza hii kazi kungekuwepo na mikataba baina ya watunzi na EAC.
Yeah. Mm.
Sasa hiyo mkataba haupo mpaka sasa, ingawa wimbo unaimbwa.
Mm. Kwa sasa kama kiongozi anakusikiliza, yani wewe unamdai nani? Yani wewe unajua kuna mwingine anaweza, inawezekana malipo pengine anaweza kuwa anachelewa kwa sababu hajulikani anayedaiwa ni nani.
Anayehusika.
Ninyi mnadai nani?
Kwanza mhusika mkubwa anayemiliki wimbo huu ni Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mm. Mm.
Ukumbuke hii jumuiya sasa ina nchi 8
Mm. Sahihi.
na wakuu wa nchi 8. Hilo ni jambo kubwa.
Mm.
Kwa hiyo jumuiya ndio inayohusika, na jumuiya inatengenezwa na hizo nchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo nchi ndio zinatakiwa zichangie ili zoezi, kwamba hawa wanapoimba wimbo wanasema kwa kweli kuna document inaonyesha hao watu, kuna mkataba unaonyesha hao walilipwa nini ni na kadhalika.
Mm. Mhm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Hiyo ni namba moja, jumuiya.
Mm. Mm.
Lakini nchi, si unaona wachezaji mpira wanavyoenda kucheza, wanapopokelewa, wanakwenda Ikulu kwa sababu walikuwa wamewakilisha nchi, wanapongezwa, wanafanyiwa sherehe na Mheshimiwa Rais ndiye anakuwa amewalika.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Na mimi natamani Mheshimiwa Rais anialike.
Mm. Yeah, akufanyie recognition, akutambue,
Kwa sababu wao ndio waliagiza mchakato huu ufanyike, sisi tukautekeleza.
mchakato ufanyike, wimbo utungwe. Na sasa mmewahi kuambiwa changamoto ni yani kitu, kwa sababu ni miaka mingi na wimbo unaimbwa kwenye matukio makubwa, mmewahi kuambiwa changamoto ni nini? Yani kitu gani kinachokwamisha? Ni pesa haipo au anayedaiwa haonekani?
Mimi nimeandika barua nyingi sana, na kama nilivyokuambia,
Mm.
swala hili liliwahi kuulizwa bungeni mwaka 2018 na Mheshimiwa Naibu Waziri alijibu kwa wakati ule kwamba hili swala linafahamika serikali na linafanywa mchakato kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Sio, kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo siwezi kuyaeleza hapa kwa sababu mambo mengine ni ya ndani, lakini
Mm. Ni ya ndani. Hizo barua zako zenyewe huwa zikijibiwa, zilikuwa zikijibiwa zinaandika nini?
zingine zilikuwa zinajibiwa kama mchakato unaendelea, tunafanya utafiti, lakini panahitajika utashi
Mm.
na uamuzi thabiti wa kisheria kwamba sasa kinachotakiwa kufanyika ni hiki.
Mm. Ya thabiti. Mm. Mm.
So umeona watu wanatuzwa ambao wamefanya kazi hii.
Mm.
Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa.
Yeah.
Kuna juzi umeona Mama Kanumba Marehemu Kanumba amepewa gari juzi, Mheshimiwa Rais amemzawadia.
Yeah. Amepewa gari mamake. Mm.
Yule mtu aliyetunga wimbo wa Tanzania yetu aliwahi kuzawadiwa, bahati mbaya maskini yule mzee ametutoka hivi karibuni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wimbo ni mkubwa sana, ungekuwa unaoingiza kwenye calculations za kimahesabu, yani kwamba kila mtu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani watu milioni 300 na kitu kama 40 na kitu, sijui ngapi, sina figure kamili, kwamba kila mtu auchangie.
Mm. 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 Mm.
Yani si mtu wimbo unamilikiwa na watu wenyewe, kwa hiyo kila mtu auchangie.
Yeah. Mm.
Hata ukisema kila mtu, yani katika miaka yote, huu wimbo huko, huu ni mwaka wa 16, lakini utaendelea miaka na miaka upo, kwamba kila mtu hata ukisema mtu auchangie tu shilingi 1000 hivi, mtu anaweza kushindwa kuchanga 1000 kwa miaka yote wimbo utakao, yani mtu tangu miaka 16 ashindwe kuchanga shilingi 1000.
Mm. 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 Ya, shilingi 1000.
Ni swala la uamuzi tu, na ndio maana kwa wenzetu kule wamepiga hatua.
Mm.
Ukiona wachezaji wanalipwa mabilioni ya pesa, sio kwamba ziko pesa za kuchezea, ni mahesabu ambayo kwamba mtu anafanya kazi kama hiyo inastahili kulipwa na kadhalika, vitu kama hivyo.
Mm. Billions of money. Ni mahesabu. Mm. Mm. Mm.
Wanaweza kutafuta utaratibu wa kusema sasa sheria ifanye hivi au maelekezo ni haya, au kila mtu alipwe na nchi yake au jumuiya.
Mm. Mm. Mm.
Basi
Huwa mnadai kwa pamoja au kila mmoja anadai kivyake?
mtu ambaye tunawasiliana naye ni mtu wa Kenya, au Uganda hatuna mawasiliano na wenzetu wa Burundi na Rwanda.
Mm. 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 Mm.
Walivyotukuta kwenye jumuiya walikuwa wanakuja watu tofauti, watu ambao tu ni asili ya wimbo huu hasa ni mimi na mtu wa Kenya.
Mm. Mm. Wa Kenya.
Ndio tulianza kazi hii mwanzo mpaka kufika mwisho, na huyo ndio tunawasiliana naye, rafiki yangu Richard Kadami yuko Nairobi, huyo tunawasiliana naye, tunazungumza lugha moja katika swala hili.
Mm. Ndio mnawasiliana na yeye anakwambia hayo hayo kwamba naye hajapata bado mnadai. Mnadai kiasi gani? Au ni kwamba chochote jumuiya itakachowabariki nacho?
Sasa mimi siwezi kuamua kwamba tunadai kiasi hiki kwa sababu lazima kuwepo na kuestablish formula ya ulipaji.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakiamua kwamba tukupe dola milioni kadhaa, nashukuru.
Kwa mfano wakaamua kwamba watunzi wote sasa tunawapa magari. Utapokea?
Nilipokea vizuri sana. Chochote anachoweza kupewa na
Kwa hiyo maanake wewe unachotaka ni kwamba jumuiya iwape tu malipo, haijalishi ni kiasi gani, lakini itambue kwamba mlifanya kazi na huu ndio ujira wenu.
lazima ikifikia hapo tutazungumza kwamba sasa ni hivi.
Mm. Mm.
Ni swala la kukaa.
Mm.
Unajua ubinadamu ni ubinadamu, na yule anayekuwa upande mwingine wa shilingi ni binadamu kama mimi.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukakaa mezani tukazungumza, au ukaletwa mfumo wa kisheria, na mfumo wa kisheria ndio mzuri utakaoelezea labda tumia formula hii kulipa.
Mm. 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 Yeah. Juzi kwenye vikao vya kikao cha jumuiya cha viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ilitokea ile changamoto kwamba kuna nchi wanachama hawachangii jumuiya. Hiyo haiwapi hofu? Inawezekana pesa haipo kabisa, maana ilionekana nchi mbili ndo ziko active kwenye uchangiaji kwenye jumuiya.
Ni kweli na mimi nimeona hiyo ni changamoto, lakini nafikiri wamelichakata, wamehimiza watu mataifa wanachama kuzingatia protocol ilivyokaa, kama watu wanatakiwa kulipa hela wazilipe ili jumuiya iweze kwenda.
Eh, mm, mm, mataifa wanachama. Mm, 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 mm,
Bila hela jumuiya haiwezi kwenda. Nafikiri wanalishughulikia vizuri, labda na mimi nihimize kwa sababu ninajua uzuri wa jumuiya.
mm, mm.
Kuwa pamoja, nchi kuwa pamoja ni jambo zuri sana, na huko kuna fursa nyingi sana za vijana.
Yeah.
Na mimi nilikuwa kwenye mpango wa kusema kuomba kushirikiana na jumuiya au na nchi kama ya kwangu kutangaza Jumuiya ya Afrika Mashariki ili watu waweze kujua fursa zilizoko huko, Jumuiya ya Afrika Mashariki ina maana gani, na Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mali ya watu, sio mali ya viongozi.
Mm, sahihi. Mm, mm, mm. Ma, sio mali ya viongozi.
Kuna watu wengine wanadhani ni mali ya viongozi, ni mali ya watu, mimi, wewe na yule.
Mm,
Ndio viongozi wapo kama wanavyoongoza nchi za kwetu, tunawachagua sisi wenyewe ili waongoze jumuiya yetu.
mm, mm,
Kwa hiyo watu wanabidi waipende jumuiya, na ili waweze kuipenda lazima wajue kuna nini.
mm, mm.
Unajua kama vijana wengi wanahangaika kupata ajira, fursa, lakini kuna vitu vingi sana viko huko ndani ambavyo watu wanabidi wavijue.
Fursa zipo, zipo nyingi. Mm. Tukiwa tunaelekea mwishoni, juzi tumeona mchakato umeanza, wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki wameanza kuchaguliwa. Juzi tumeona Mheshimiwa Thabiti Kombo naye amechaguliwa. Sasa ndo vikao vinaanza hivyo.
Ndio.
Sasa kwenye wewe unachukua hatua gani kuhakikisha sasa walau mwaka huu linafika mwisho, kwa sababu hili lilianza ukiwa mtumishi wa umma, sasa umestaafu bado sasa baada ya kustaafu ni nini hatutaki kusema, lakini sasa wakati sasa bunge linaenda sasa la Afrika Mashariki kuanza kukaa, wewe unachukua hatua gani kuhakikisha unapata ujira wako? Na sisi tunatamani kuona watu walioshiriki katika kazi ya kizalendo hii, basi dunia inawatambua.
Ni sawa, nakushukuru sana kwa mawazo mazuri. Kama ulivyosema, kwanza sisi hapa tuna mbunge wa kwetu Engineer Johnson Mtasingwa. Tuna wabunge wengine, tena bunge letu lina wabunge wasanii. Wabunge wanaweza wakalijadili kwenye bunge la kwetu kuona likaeje, kwa sababu wimbo unaimbwa bungeni na wengi hawajui historia ya wimbo huu.
Bungeni,
Ndio hilo ni tatizo mojawapo. Yaani ninapotoa maelezo wengine watakuwa wanashangaa, kumbe kuna Mtanzania aliyeshiriki.
Wanashangaa.
Kwa mfano Profesa Kabudi tuliongea akiwa waziri wa utamaduni sana.
Utamaduni.
Akasema sisi hatukujua. Na hata nikienda huko nikakutana na mawaziri wengine wanasema hivi kuna Mtanzania aliyeshiriki? Unaona kwamba ni ajabu, kumbe tuna mtu wetu aliyeshiriki. Kwa hiyo nadhani ili swala kwanza limwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ana kauli. Hilo ni ombi langu kubwa sana. Na mbunge wetu tumeongea hivi juzi, amesema yeye ndiyo sauti yetu ya kwenda kusema huko. Lakini vile vile na mimi napambana swala hili muendee waziri muhusika mwenye wa utamaduni Mheshimiwa Paul Makonda alishughulikie. Wakati fulani tuliwahi kuongea na yeye alipokuwa amekuja hapa tena, akaniambia wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye taifa hili, tutakuhitaji. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu ameonyesha moyo wa kutetea Watanzania hasa kutatua kero.
Kutatua kero,
Sasa linapofikia hapa sasa linakuwa kama kero sasa.
Yeah.
Lakini uongozi wa mkoa wanalijua. Kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Karamagi, tena yeye mwenyewe alishasema kwamba hili swala ni kubwa kwenye mkoa wetu. Wewe uliwakilisha mkoa lakini na taifa, na taifa ukaendelea kuliwakilisha mpaka huko. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo linahitaji watu kulikalia, linahitaji utashi wa sekta mbalimbali, utashi wa kisiasa, utashi wa kiserikali na utashi wa viongozi kulitambua.
No, yeah.
Na imani kwamba hayo yatafanyika. Nina imani hiyo.
Sisi tunakushukuru sana, na sisi maombi yetu ni kwamba mwisho wa siku upate haki yako pamoja na wenzako ambao wameshiriki katika utunzi wa wimbo wa Afrika Mashariki. Pengine kwa kumalizia, kama kuna chochote ambacho ungependa kukizungumza na wanaotutazama kupitia Stein TV kinachohusiana sasa na sanaa yako. Najua umetunga nyimbo nyingi, wimbo wa mkoa wa Kagera pia hatujauzungumza, amani na maendeleo nini. Tulitamani tupate na yenyewe ilikuwaje kwaje, unaweza ukatupa kwa summary kidogo wakati tunahitimisha.
Sawa sawa. Wimbo wa mkoa wa Kagera ninaweza kusema ni zao la wimbo huu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wakati natunga wimbo wa mkoa wa Kagera, nakumbuka tulikuwa na mkuu wa mkoa ambaye ni marehemu sasa, Masawe, alikuwa hapa. Sasa wakati ni mgeni, mimi nilitambulishwa kwake kwamba huyu ni mtu ambaye ametunga wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na tunajivunia kuwa naye hapa mkoani. Sasa yeye akaniuliza, hatuwezi kuwa na wimbo wa mkoa?
Wa mkoa.
Nikasema inawezekana. Sasa ilikuwa ni Jumapili, akaniambia naomba uje kesho ofisini tuzungumze, tuone kama tunaweza kuwa na wimbo wa mkoa na unaweza ukafananaje. Kumbuka yeye alikuwa amekuja na salamu, kauli mbiu ya mkoa ambayo alikuwa anasema amani Kagera, amani na maendeleo.
Amani na maendeleo.
Baadaye walikuja kuongeza neno kazi, Mheshimiwa Mongella alipofuatia pale. Sasa mimi alivyoniambia wimbo, kwa sababu ya uzoefu na wa kiutaalamu, nikajua kwamba hiyo kauli mbiu sasa inabidi ndio ingie kwenye wimbo.
Ni wimbo.
Kwa hiyo nikatunga huo wimbo, na ni mkoa pekee katika nchi nzima yenye wimbo kama huo. Kwa hiyo nimetunga huo, lakini nimetunga nyimbo za viongozi kama nilivyosema, ni expert wa kutunga nyimbo za shule na vyuo.
Wow.
Hapa kuna nyimbo nyingi sana za shule ambazo na nyingine naendelea nazo kuzitunga. Hiyo ni kazi kubwa nayoifanya, na ninawaambia watu waje kwa wingi niwatengenezee nyimbo nzuri za shule, za vyuo, za taasisi, kama mabenki au mataasisi kama tulivyo na TANAPA. Na nishatunga wimbo wa TANAPA, bado tuko kwenye mazungumzo, nishawasilisha. Kwa hiyo nimetunga nyimbo nyingi sana.
Na upande wa Injili niko vizuri sana, nimetunga nyimbo nyingi sana.
Yeah, nafahamu.
Zimesambaa dunia nzima.
Tunakutana nazo.
Kwa hiyo mimi nimejitoa sana katika kutunga nyimbo, nimetunga nyimbo nyingi mno.
Wow.
Hata wewe hapa ukitaka wimbo wako naweza nikakutungia.
Wow.
Una haki ya kutunga wimbo, utabaki kwenye historia. Hata yeyote anayenisikiliza akitaka wimbo wa jubilei, wa kuzaliwa, wa historia yake, namtengenezea wimbo mzuri, anakuwa anajisikia na watoto wake wataendelea kumsikia na jamii itaenda kumsikia tu. Haizuiwi.
Haizuiwi.
Sasa mtu anapoimba wimbo wa mapenzi anakuwa anamsifia nani?
Asante sana. Huyo ni mwalimu na mtunzi nguli wa muziki. Ni mtunzi kama nilivyotangulia kusema, ni miongoni mwa washiriki walioshiriki katika kuandaa wimbo wa Afrika Mashariki ambao unatumika hivi sasa katika matukio ya kiserikali, lakini pia katika taasisi za umma na za binafsi wakati fulani kwenye matukio ambayo yanahitaji nyimbo kama hizo. Lakini pia kama alivyosema, anatoa huduma pia. Kwa hiyo kama unahitaji wimbo, una taasisi yako, ama unahitaji wimbo wako, una shughuli yako, basi mwalimu yuko hapa. Labda pengine mwalimu utaje namba zako za simu ili kama kuna mtu anapata hii clip basi anahitaji kuwasiliana na wewe, karibu.
Sawa sawa. Mimi kama mawasiliano sawa.
Au mawasiliano, mwingine anaweza kusema namba ya simu.
Umesema vizuri sana. Kwa sababu mtu anaweza kusema tutampataje?
Tutampataje?
Atakaona akafurahia mazungumzo haya lakini akashindwa namna ya kunipata.
Yeah. Ya kupata.
Namba yangu inayotumika vizuri zaidi ni 0754 75 90 27. 0754 75 90 27. Kama ni email ni J ndogo Mugango, M yenye U, Mugango, J Mugango 42 @gmail.com.
Naam. You. .com.
Hapo mtu atanipata.
Unacheza na ngoma, huzeeki mwalimu?
Yani mimi ukinifikisha kwenye jukwaa hapo, yani ni balaa. Nacheza ngoma, naimba vitu vyote. Na mimi ni mtu wa vibe, ni mtu wa furaha. Na huwa nawahimiza watu.
Oh yeah.
Watu wananiuliza, wasema hilo swali unauliza, watu wananiuliza sana. Mbona wewe ukui? Nataka kuja kufungua darasa kwa ajili ya kufundisha watu wasikue. Yani mtu asilale na hasara na hasira, wale watu, viongozi wawatendee watu vizuri ili mtu abaki anakuombea.
Pasco.
Yani unapofanya mambo mabaya yote yanayowahusu watu, watu utazeeka na utakufa mapema kwa sababu kila mtu anakulaani.
Unazeeka mapema.
Fanya mambo mazuri watu wafurahi.
Wow.
Wewe mtu wa vibe, asante sana.
Shukran sana. Asante.
Nakushukuru sana.